But our cities and towns are also experiencing serious challenges which threaten to slow down the vibrancy and growth potential. For example, over 748 million people lack access to clean and safe water for drinking, and another 2.5 billion around the world lack decent sanitation systems. Second, we need to improve the resilience of our communities. Our grand vision should not just be about building cities and towns, but rather also about creating jobs and livable neighborhoods for our communities. We need livable neighborhoods where design encourages people to walk or cycle or use efficient and affordable public transport.
Rais Uhuru Kenyatta amewaalika marais wa nchi tofauti tofauti katika bara la Afrika wakizungumzia kuhusiana na suala hili ya Blue Economy. Nami basi kama ninavyojua nimekuletea makala maalum kuhusiana na Blue Economy nikiwa katika bahari hii ya Mkwakwani katika kaunti ya Kwale. Ukiwa nami mwanakwetu wananiita Muhammad Atibu Abdallah almaruf Presenter 001. Usisahau hii ni Jimbo TV, bila kusahau kusubscribe, kushare na kucomment. Endelea kutegea na endelea kuwa nami hadi tamati nikikuangazia makala haya maalum kuhusiana na Blue Economy. Pia nataka mawili machache tuzungumziane mimi na wewe kuhusiana na warsha hii ya Blue Economy. Blue Economy ni warsha ama ni kongamano liloleta pamoja mataifa mbalimbali, hasa taifa la Kenya likiwa mwenyeji baada ya kuona kuna faida kubwa zaidi zinazopatikana katika bahari, maziwa na mito. Tukiona bahari hii inazaa, ina mahitaji na ina mambo mengi zaidi. Kando na uvuvi, kuna biashara zinazofanywa katika bahari hii, pia utalii. Na kando na utalii basi kuna mengi zaidi ambayo wewe hujayajua kuhusiana na bahari hii. Endelea kutegea hadi tamati na makala haya. Tutakupata viongozi wengi tutakaowazungumza nao, tutakaowahoji, tujue kuhusiana na Blue Economy.
Majina kamili naitwa Yasini Hassan Mwasunusi. Mimi ni kamati shikilizi ya hapa bandarini Mkwakwani ama Ukunda kwa ujumla, na mimi pia mwenyewe ni mvuvi. Kazi yangu ni uvuvi, na kwa uhakika bahari yetu hii iko na thamani kubwa sana. Kuhusu samaki ni biashara nzuri, lakini tukiangalia hapa kwetu bandarini kidogo hatuna vile vitu ambavyo vinaweza kuboresha kwamba hii rasilimali hii ikawa inaleta faida kwa jamii ama kwa serikali. Halafu pia kuna vitu kama hizi mitutu ama mwani. Hii kwanza iko na faida mara nyingi. Hapa samaki huwa wanataga mayai, na halafu pia samaki wanatokana na hizi hizi wanakuwa katika huu mwani. Halafu huu mwani huu unaleta chakula cha samaki, ambapo wavuvi kama sisi hususan wavuvi wa malema huwa wanakuja wanachukua hizi wanatia ndani ya malema, wanaenda wanatega, wanashika samaki, wanakuja wanauza, wanapata kidhi maslahi yao ya kawaida.
Pengine kando na mwani, pengine bahari hii ama rasilimali hii ambayo 70% ya ulimwengu imezungukwa na bahari ama maziwa makuu. Kando na mwani ambao unajua faida yake ni nyingi ikiwemo kama sabuni na vitu vingine, kuna faida gani nyingine inayopatikana baharini?
Faida inayopatikana katika bahari, faida ni nyingi sana katika bahari ambazo zinapatikana. Kwanza, bahari yetu hii ni dawa, haya maji pia kuja kuogelea. Weza kuwa kule nyumbani uko na maradhi kama tunajua kama upele ama harara ama michepo ama funza. Ukija ukiogelea hapa ndani ya bahari, ikiwa ni uraibu wako wa kuja kila mara, haumalizi wiki moja itakuwa yale maradhi yako yote yameshatibiwa na hii bahari. Halafu pia mbali na kutibu hayo maradhi hayo, viungo vyako vya mwili pia, kama labda uko mtu mlegevu mlegevu, ukija ukioga utakuwa strong, kwa sababu wavuvi wengi unawapata katika mili yao wako physically, yani wako imara. Waweza kuona mtu labda amepitia training wapi wala wapi, lakini hata ni huku kuogelea tu na kuvua na kuwa strong, na unaishi maisha yako bila shida. Kwa hiyo faida nyingi, yani tuseme.
Naam, pengine tukimalizia, una lipi la kuambia serikali kuu kuhusiana na warsha hii ya Blue Economy inayoendelea kwa sasa katika kaunti ya Nairobi?
Mimi la kuambia serikali kuu ni kwamba ijaribu sana kuwa karibu na watu ambao wanafanya shughuli zao katika hii bahari, wakuze watu kiuchumi, wasaidie kama kuwaletea cold store. Kwa upande wetu hapa tunaitaka tuhifadhi samaki wetu tukipata, halafu na vile vile pia kuhusu mambo ya usafi tunahitaji katika hizi fukwe za bahari, kwa sababu bahari yetu hii ya Hindi katika sehemu yetu ya Diani ni namba 1 nafikiria katika Afrika, lakini kuna mambo ya usafi kidogo imerudi chini. Tunahitaji vyoo, tunahitaji maji fresh ambayo itakuwa mvuvi akishatoka huko akishafanya shughuli zake ama mtu yoyote akioga, iwe anapata maji mazuri masafi, anajisuza, anaenda zake. Na hivyo tukiwa karibu na imani tutapanua na vichwa na tutajenga uhusiano mzuri na tutaimarika, watoto wetu watapata makazi, kwa sababu tukishafanya hiyo cold store, nafikiri wavuvi wataleta samaki na watoto wetu watakuwa wapakuzi. Tutazidi kutoa idea nyingi, tuangalie huyu samaki. Kwa saa hii tunajua kwamba samaki kazi yake kubwa ni kutununuliwa na kuuzwa na kuliwa, lakini samaki yule samaki ana faida nyingi. Tunaweza tukakata zile slice ama fillet za samaki kama samaki wakubwa, tukauza fillet katika mahotels tuko nayo, tunaweza chukua oda tukauza, na ile mifupa na yale matumbo yake sio takataka za kutupa kama sasa tunatupa. Kwa idea yangu mimi niko nayo, naweza zile tukakatakata tukachanganya na wishwa tukatengeneza chakula ya wanyama kama kuku, mabata, hiyo ikawa ni faida. Na hii seagrass ambayo tunaona pia katika hii bahari, hii pia ni mbolea. Tunaweza tukaichukua tukachanganya na matawi mengine ya miti, tukachanganya na mbolea nyingine kama mavi ya kuku, tukatengeneza mbolea. Kwa hiyo hii bahari kuna faida kubwa sana. Tukiwa pamoja, nadhani tutaendelea na itakuwa pia tumepunguza matatizo mengi sana katika jamii.
Naam, umesikia faida bahari na faida zake. Mie kama mzaliwa wa bahari nilikuwa nikijua mikuku ama sea grass, kwa kimombo inavyojulikana, ilikuwa tu mimi naiona kama ni pambo, lakini leo nimegundua kuwa pia inatumika kama mbolea. Vile vile nawe pale nyumbani ambaye unatazama Jimbo TV, najua ulikuwa ukitumia ama ulikuwa ukitumia sana samaki kama chakula bila kujua kuwa matumbo ya samaki yanaweza tumika pia kama wenyewe amesema kama mbolea ama kama chakula cha kinachoongezewa wanyama wengine kama vile kuku na mabata. Endelea kuungana nami nikikuletea makala haya kutoka bahari hii ya Mkwakwani.